Hai, kwanza God first, maombi ni kila kitu. Hakuna kitu inaweza fanyikia Dave, so msikuwe na mababaiko, mbabaike. Kwanza Elvis and Collins, tokeni hapo with immediate effect. Mimi sitaki shida. DCI sahii ako busy na anafuta mama yake, na sitaki nyinyi mkipotea. Hata huyo director Joe mnampigia, utampea tu shida bure. Tokeni hapo, pangeni virago vyenu muende ukalale. That's number one point. Number two point, hiyo message yenye nimeona, unajua if you can recall wale police wale wa Central waliambia Fred nini, tutakuonyesha hapa Central venye inafaa watu wafanye kazi. So all these zimekuwa plan na officers, they are behind everything. Wale wanaita makina Anita, sijui Mark, sijui Tom, sijui balabala, au sio watu, au sio hao. Hapa kuna three suspects. Number one suspect hata si Baba Kafue mwenyewe mnasema, wacha kumuonea huyo jamaa, wacha kumuonea huyo mzee, huyo si Baba Kafue mwenye ako behind these things. Wale mapolisi walimpiga pale, na wale mapolisi walikuwa wanasaidia kutafuta Senior Dave waliongea maneno pale na mukusikia, ni kama mukusikia. Number two ni OCS. Number three ni yule mama alikidnap Senior Dave. You need to know that very well. So if you are speaking here, you need to speak things we are making sense. That's number one. Mimi kitu najua Fred and Senior Dave wako safe. Hakuna kitu ambayo imefanyikiwa hao. They're very safe. They are very safe. Let's kuwe na imani ya kwamba kila kitu iko sawa. Sasa mnadhani nani anafanyikia Senior Dave ama Director J? Hiyo mpango wa wao watu ni walikuwa wanataka hivi. Wanataka kwa sababu wamejua Fred ndio wanga wanasaidia hawa watu. So wameanza na kuinterfere na Fred kwanza. You know sometimes it's very difficult to approach someone na akupige. Anaanza na branches wako. So ameona mama ya Fred akikidnapiwa, mama ya Fred atatoka na ataenda. So maybe walikuwa nadhani Dave atabaki na Dave pia ameenda. So governor is behind, wale mapolisi wako behind, OCS ako behind, yule mama pia alikidnap Dave ako behind. So the thing is ni maombi tu, tuombe, tupigie Pastor Joshua. Pastor Joshua hata siku hizi kumpigia simu, yeye ako live tu. Ako live tangu Dave amsaidie fungulie YouTube channel, ako tu live. Pastor Joshua should come out and help us. Mimi sina uwezo wa kukusaidia Senior Dave ama Fred sahi. Muda siniambie sijui enda usaidie join. Hiyo siwezi. Kitu kama hiyo mimi ni ngumu kwangu. Mimi ogopa rogi kwa sababu rogi ni real real. Hata kama ni mimi ni mtu wa Mungu lakini kuna pesa nyingine I should not risk myself, my life. Mimi kitu najua mkae mkijua. Oh, Senior Dave ako safe. Fred ako safe. Hiyo venye alitoka kighafla ghafla, lakini hafai kutoka hivyo. Alifuata Fred kwa sababu unajua Senior Dave ni a friend for Sina, for nani seriously. So mimi kitu nilikuwa nasema ingekuwa sawa wakitoka pamoja kwa gari moja waende pamoja, kwa sababu Senior Dave anaweza saidia sana in terms of hii uchunguzi ikianzwa na in terms of kuchunguza simu Dave anaweza saidia. Sasa mimi naomba tu kuwe na upole, tuweke maombi, kila kitu kitakuwa sawa na msikuwe na wasiwasi. Mimi nimepiga Senior Dave leo simu hakushika. Fred simu yake offline. Nimepiga the whole day. Otherwise let's pray for Senior Dave. Senior Dave, I will call Riaga to tell me where Dave is. Sijui I can reach Riaga right now. Let me try reaching Riaga. Kama atashika sawa, kama atashika, oh, huh. Let me call Riaga. Let me call Riaga. Riaga, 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 Riaga the lion. Riaga. Yana kweli amepiga hapa. Riaga. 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 Atashika kweli. Atashika simu kweli huyu Riaga huyu.
My fans, I'm reaching out Riaga. This is Riaga. Unaona hapa Riaga show.
The person you have called is not reachable.
Shit.
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a
Senior Dave ashiki simu hadi saa hii. Senior Dave ama Fred. They're not picking up call, my friend. Mimi si malaika nijue wako wapi saa hii. Hawashiki. Simu ya Dave, simu yake inaenda na shiki. I don't know where he is. But najua wako safe. Wako safe. Dave ashiki simu. Si ashike hawa. Simu inalia tu. Dave ashiki simu. Okay. Hakuna shida, kila kitu najua tutakuwa sawa. So my fans, hizo simu zile, lakini nitajaribu kesho kabisa tujue mahali Riaga kama atatuambia mahali Dave yuko. Maanake mimi sina hiyo uwezo ya kujua. But Elvis and Calvin, endeni nyumbani. Wambo, come back at work. Unaweza tusaidia, uko na akili mingi na unaweza tusaidia.